Shida yako ni nini? Chukua huyu mtoto.
Unajua naweza kukugonga wewe.
Sikiza.
Usini tafadhali, tafadhali, I told you to use your common sense. We! Ni nini unaniambia niende nayo? Huyo mtoto Nikishika huyo mtoto naenda hivi, nikutane na Fred yangu, akiniuliza huyu ni nani, nitasema ni sauce ni, nitamuita ate na atani ata uta, okay.
Ati mlizaa. Suma. Si ni mtu.
Umeambia mtoto unampeleka kwa nani?
Hiyo siwezi jui, siwezi elewa bora wewe uende na mtoto kwa babake. Si ni babake?
No, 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 no. Ni babake.
Eh.
Ya kuniambia ni babake.
Eh. Unataka nifanye gani?
Mtoto wake mzee wangu last born ako grade 10 baba.
Na kuna una habari?
Kwa hivyo mimi haya ni kuniambia unaniambia. Na hiyo nimesikia na wewe, wewe.
Wewe ndio maana tumekuita.
Utalet unani wewe.
Ndio maana tumekuita.
Usitake nini kichwa yangu iharibike ama ni behave like somebody who is not responsible.
Na ile heshima unajua nimekupatia. Ndio maana unaona nimeongea chini. Kwa moyo safi.
Nimekuambia stop. Hiyo maneno unatoa, hiyo maneno, excuse me.
Beba huyu mtoto. Haya.
Excuse me, unaleta mtoto. Wewe unaniambia, wewe ni kuniambia unaniambia. Karo hayuko hapa. Nithibitishe kama ni kweli. Mzee hayuko hapa. Nithibitishe ni kweli. How can I believe it? Mmekuja mpaka kupatia sisi ma stress ati mnaleta watoto. Hii ni age yetu ya kuwa na watoto wadogo wa kuenda kupeleka choo. Ah ah. Tafadhali kijana wangu, usitake ile heshima nimempea nikanyagia chini. Maneno kama hiyo, excuse me. Na nimekwambia tu kwa heshima, kwa heshima yako, tafadhali usijaribu kuongea hivyo.
Ndio sababu nimekuita. Juu hii mzigo ni mimi alikuwa ameletea. Sasa anataka kukupatia wewe ati eh.
Hey, that is dreaming. Hiyo ni straight away. Hapana. Stop that kijana, tafadhali, tafadhali, kwa heshima zako beba mizigo yenyu, sababu huyu mtoto ako na miaka 3. Hauwezi letea mtu mtoto unamwambia ni oh, ai we, na sijawahi sikia mzee wangu na mambo, sijawahi msikia.
Sasa unataka aje? Mimi unataka nifanye nini? Huyu mtoto unatakaje?
Nimesema huyu mtoto hata anakaa wewe.
Wewe ukiangalia sikiza sikiza.
Hatuwezi amini, hatuwezi amini, hatuwezi amini.
Sasa ukiangalia
Wacha hiyo kitu itathibitishwa ni kati ya wawili ndio tutajua kama ni yeye ama ni wewe. Juu hata wewe si bado mlikuwa mnakaa pamoja, alijuaje ni wa mzee wangu ama wewe ulijuaje?
mama sikia, sikia. Nimeongea paka pumuzi imeniishia. Mambo imeniteta tangu juzi.
Ai, hata mi, no, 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 no.
Nakaa ni kama sasa sijui nina sikiza.
Hebu beba mzigo wako tafadhali. Miaka yangu ijanikubalia, miaka yangu ijanikubalia.
Ai.
Hiyo tu.
Jamani sasa.
So mama, unasema mtoto uendi naye?
Ai, no, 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 no.
Umeambiwa
Capital N O no.
arudi na mtoto.
Vile mumekuja na si kwa ubaya. Hivyo tu.
Chukua mtoto.
Ah, ah.
Maana sasa ai jamani.
Anyhow, no.
Bro,
Baba, fuata baba yako. Huyu si ndiye baba? Eh.
Hebu mshike nguo hapo.
Shika yeye hiyo manguo. Eh. Miaka yangu ex. Bebana nayo. Na sisemi hivyo ati nirudi what I vyenye nasema sijirudiangi.
nilikwambia utarudi na huyo mtoto.
Nasema hivi with a lot of concern. Tafadhali fuatana naye. Hata wakati alipata na mzee wangu. Anko yake.
Yaani nashangaa ni kama Kenya nashangaa ni kama unarudia unamrudia.
Wakati ngoja ngoja, wakati walipata na wakati walipata, si wewe ndio unasema wakati wakipata ulikuwa bado na yeye kwa nyumba, si ndio?
Yaani hata kumbe unamrudia. Kwa hivyo unamsifu, unamsifu.
So we can't know, hatuwezi Hatuwezi amini kabisa kabisa.
Ah, wewe unasikia hizi speech?
Ni unajua siku hizi wanawake hata wanawekelea.
Unasikia hizi speech?
Anasema ukweli. Anasema ukweli.
Wanawekelea. Unajua siku hizi wanawake wanawekelea.
Anasema ukweli.
Wanawekelea wanaume.
Ah, wewe sikia vile anasema.
How can wewe
Anasifu ni kama ati alikuwa tu naye kwa nyumba.
Mlikuwa na yeye kwa nyumba, sio alikuwa.
mulikuwa na yeye kwa nyumba.
Eh. Kwa hivyo hatuwezi jua kama ni wako ama ni waniko.
Karo, mulikuwa na Karo kwa nyumba. Mulikuwa na yeye miaka ngapi?
Sasa ako wapi?
Ka, sikiza.
Ngoja. Ako wapi sasa kama unamsifu?
Miaka 10 wamekaa na Karo
Ah,
Ako wapi sasa na Karo ako wapi sasa kama unamsifu?
miaka 10.
kama mmekaa miaka 10 na huyu ni mtoto ni wa miaka 3. How can we wewe sitaki kushinda nikirudia tafadhali.
Na ni kweli inaonekana.
Maesta, mesta, mesta.
Kwa hivyo hata wewe unachangia.
Sio kusangia.
Eh.
Naongea ukweli.
Huwezi nionea huruma kabisa kabisa.
Mtoto hanajua. Unajua hata mkienda kwa kotini mtoto atafuata vile anasema. Akiulizwa baba ni nani, anasema ni wewe. Na nini? Unataka kwenda na nani? Na dadi. Umesikia? Kwisa maneno.
Ona.
Na usijaribu kuniambia kitu kama hiyo tena.
Sikiza, sikiza.
Tafadhali.
Huyu mtoto umesema DNA kifanya utaenda naye.
Wacha nikwambie.
Akipatikana si wangu.
DNA itakuwa yangu na mtoto.
Si wewe. Mimi mbona nikifanya DNA hata serikali,
Hiyo swali siniulize sababu mimi hapo mimi ni mke wa anko ya Karo.
unajua nikifanya DNA hata serikali itanisaidia.
Ni kweli.
Mama ndio naongea akisikia. Si tukifanya DNA apatikane mtoto ni wa mjomba, si atenda na mjomba.
Hao wenyewe ndio wataamua. Hao wenyewe ndio wataamua.
Bibi ya brother yangu hakuna mahali anakujia.
Hakuna mahali nakujia.
Ako kama mimi.
Yes.
Hata kama wewe.
Nilivalishwa kiatu kubwa yenye hata hainitoshei.
Ni kweli.
Eh.
Na mnafanya nini
Sasa wacha nikuulize. Wacha nikuulize.
Saa hii tunasema hivyo, Karo hayuko hapa.
agojeke nyinyi? Nyinyi watoto wa siku hizi.
Na hiyo miaka 3 walikuwa wanasema wamepata mtoto.
Si tulie,
Kwa hivyo hata huyu mtoto anajua huyu ndio baba.
Yeah, of course.
Na kabla kieleweke, anko akue hapa na Karo akue pale. Kama ni DNA amesema atasimamia, asimamie, mtoto afanyiwe. Akifanyiwa DNA, Karo na anko yake sijui kama wataoana ama watapelekana wapi.
Wapi? Hiyo that cannot happen.
kuwa ready.
Hiyo ni kama mtoto wake.
Be ready. Be ready for that.
Hiyo no. Hiyo ni kama nini mtoto.
I will make it happen.
Hata
I will make it.
semaje?
That DNA.
Can I say unajua muna
Hata si mimi, I will give you money.
Na DNA ikifanywa
okay, muna
No, tunaenda kwa
huyu mtoto asemekane ni wako.
akisemekani wangu, I will accept.
hii aibu.
Hiyo aibu
But hizo, but itakuwa,
Unajua utasimamia wapi?
utalipa.
ngoja.
No.
Auntie, mwambie kitu kingine.
Utasimamia wapi? Utajua sheria wewe.
Mwambie si DNA peke yake pia.
Hiyo ni
Si umwambie ingine.
Kuna mimba.
kuharibu maneno.
Alafu
Karo ako na mimba. Sasa hatujui, anasema sio yake.
hey, hatunasema si ni ya huyo.
Unajuaje si yako na wewe?
Message inasema nini?
Nakuuliza.
Ah, sikiza message inasema nini?
Unakuwa nyumba moja, kitanda moja.
Sikiza. Sikiza.
Si yako.
Message inasema hivi. Ati unajua yendikawa tumbo inaniuma nitumie 500 ninunue nini ya kujipima.
Wachana na message, wanawake wanadanganyanga.
Sasa alikuwa na haya.
Wanawake hata wanafanyanga mpaka mwanaume analea mtoto na mpaka mtoto anafika mahali ya kuoa ama kuoleka ajui.
Hata yeye ni sawa. Karata si karata pimo. Si atapimwa.
Ikitoka kwa kijana. Ikitoka ni yako.
Hakuna hizo, hakuna.
Na hiyo huyu mtoto itoke ni wako. Aki wewe unajua.
Kuangalia vizuri.
Usifuate mambo na message sana.
Angalia ndugu yako.
Usifuate
Angalia sura.
Nilimwambia.
Angalia sura ndugu yako. Angalia sura ndugu yako na uangalie mtoto.
Wasichana wana nini? Wasichana wanawekelea mtu akiona akiwa na pesa. Ni nini nawe?
Mbona hata unataka kujifanya uone sasa hii?
Huyu mtoto akai anko. Na hata last time nilikwambia wacha Kitoa kuje aseme.
Hey. Angalia tu mtoto na ule jamaa. Angalia tu na ule bro wako.
Kitoa atakuja aseme venye nilisema.
Ah. Nitagharamia hiyo.
Unajua yaweza kuwa uko na bibi mahali sasa ndio unaanza kufanya fanya hivi kusema sema hivi kutafuta njia hivi.
Hakuna Karo
Sasa unawekelea, ongoja, unawekelea huyu mtoto mdogo ndio unajua huyu ndiye ako na jukumu nyingi, unachukua unasema wale wakubwa ndio wako.
mama yake ndio huyo. Mama yake ndio huyo. Karo alishindwa. Ah. Mama Karo alijaribu kuuliza Karo. Karo alikubali.
You don't know. Ngojea hiyo unasema DNA.
Karo hakukubali, Karo alikataa na akakataa. Na hakuna mahali hata akienda alisema ati ni ukweli. Alisema message ni za rafiki yake, rafiki yake, rafiki yake huyo Magi mwenye anasemekana aliongea ukweli, mimi sikuwa.
Alikuja akasema hivi na ni hivyo.
Kwa hivyo hiyo ushahidi mimi siwezi toa.
Kwa hivyo Kwa hivyo sasa mama ni kama hata ueleweki tena.
Sijui ilienda aje. Hapana, sio kueleweka.
Umegeuka geuka sasa.
Sijakuruka hata sijakugeuka.
You know, hakuna mtu
Na shahidi alisema tu
Hapana.
unajua nini?
Si msema ukweli atakuwa
Baba ya mtoto ajuae ni mama.
tutapima. Tutapima. Ngoja tupime mtoto vile umesema.
mtoto, tutapima na tupime Karo.
Na akishapimwa Wote.
Sasa hapo ndio kitaeleweka.
Eleweka.
Lakini kusema ati mtoto upatie mimi ama
Sai
Okay, kuna swali nataka kuuliza.
upatie huyu, hiyo tumekataa.
Kwa message yako zile mkisomewa hizo message, mkisoma hizo message. Karo alikubali akasema ni kweli ama alisema ni yake, ni za alisema, lakini akasema mtoto ni wako.
Si alikataa, alisema ni ya rafiki yake.
Alisema hivyo ama hakusema?
Nani?
Karo
Hiyo yeye anamwambia.
akasema mtoto ni wako.
Anamwambia unataka Yes, Karondi anasema ni wa huyo ye wangu kwa message.
No, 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 no. I'm not talking about you. Alisema mtoto akasema ni wa huyo ama akasema ni wako? Akasema ni wako.
Ati si ndio nasema mwenyewe alikubali.
Siongei kuhusu message. Ndio nauliza wewe mwenyewe alikubali message ni zako.
Sikiza. Yes. Anasema message imeandikwa hivi. Unataka jua ya kwamba mtoto ule wa mwisho si wake. Na unajua juangi. Sababu iende kawa nina mimba te.
Unajua kitu ingine nikwambie hapo sasa, si hata wewe ulikuwa unakaa, ulikuwa unajua mimba ni yako na ulikuwa unajua mtoto ni wako. Endelea kulea, endelea kulea kijana, endelea
So what to do? Hapana, tutapima Kito atafute daktari.
Tukipima Karo atakuja hapa apimwe na huyu mtoto afanyiwe DNA.
Mimi hata siwezi tafuta daktari, hata huwezi tafuta daktari.
Na umesema ndugu yangu ako wapi?
Wacha Kito atafute daktari.
ako Mombasa job.
Haya, na yeye pia ataitwa hapa.
Ataitwa kuje, mjomba wako wewe utambembeleza kama mume wako. Usimwambie nini happen.
Lakini mtoto wewe utarudi na mtoto mpaka hao watu wawili wapatikane. Wakipatikana sasa ndio tutajua what next. Lakini usiseme mtoto aende na fulani ama aende na fulani. Hapana.
Enda na mtoto wako vizuri na usionyeshe mtoto vibaya. Yaweza kuwa huyo mtoto ndiye atakusaidia wewe.
Simchukie, ana makosa.
Hapana, mama, wacha nikwambie.
Wacha kusema hapana because you don't know like God.
Mungechukua tu mtoto muende naye na mimi nitulie kwanza. Tukipanga DNA. Si unaona ingekuwa hata vizuri.
Nilikwambia hapo usahau.
Ni sawa.
Hapo usahau.
Mimi nimutafute daktari atagharamie tugharamie DNA, huyu mtoto apimwe.
Si umesema wewe utagharamia, mimi nimekwambia kitu ya kwanza sina pesa.
Talipa. Bora tutafuta daktari, mimi nitagharamia.
After Karo kupatikana.
Wewe sasa utapigia Karo mwambie kuja, mambo iko sawa.
Karo ako mteja, anko ako mteja. Tutapigia nani sasa?
Na huyu si umeongea naye
Itabidi tugoje.
Niliongea naongea naye saa 11.
asubuhi. Hata asubuhi ukiongea hata ni sawa, ni sawa.
Ni yeye alinipigia mpaka ajulie bibi yake hali.
Ni sawa hata akikupigia wewe unasema bibi yake na huku saizi ako huko kwingine.
Mimi ndiyo bibi yake.
Mimi na ndio tunahangaika saa hii na huna habari. Mimi bibi yangu ako na yeye.
Hiyo unajua nasikia.
Yeye bwana wako ameenda na yeye. Sasa mimi ndio.
Sikia na wewe.
So wewe piga venye ulipiga simu tena, umbembeleze. Bembeleza tu mume wako mwambie ndio tu tumshtue apewe mtoto wake live. Tutafanya tu DNA hiyo siku. Daktari utafute daktari, mimi nitagharamia hiyo siku. Daktari akuwe hapa.
So unaenda na mtoto?
Si sasa si wamekata na wewe Tito, unajua hata wewe ndugu yangu wamekata.
And nisalimie kwa mara ya pili.
Yes.
Wewe upendi ujinga.
Hapana. I never tolerate it.
Umesikiza? Pati leo bwako kapatwa bwakusi. Unasemangaje? Bwako kapata? Bwakusi.
Wacha nikwambie mimi
Ama kabwa. So tufanye aje auntie?
Nimemwambia aende hivyo. Aende arudi na mtoto wake vizuri. Na akae akijua bado ni mtoto wake. Asionyeshe mtoto madharau. Mimi nitaenda kuna ile masaa mimi najua tunaongeanga na mzee wangu akitokea job. Nitaongea na yeye, nitambembele, hata si kumbembeleza. Mimi nikimwambia kuja atakuja. Yes.
nitie huyo mtu.
Alafu sasa nimlete
Nitie. Lakini unajua mtoto lazima alee. Kwa sababu mimi
yeye atajisemea.
si atajisemea.
Atajisemea. Unajua okay, hujui kama ni wake.
Wewe kwanza hata unajua hata ingekuwa rahisi
Si ndio nasema kama ni wake atasema.
ungeenda nayo ndio ni sawa, enda nayo tutafanya hiyo DNA
Akiwa kwa huyu
Nini iende naye?
akiwa kwako.
ama kwa huyu.
Kwa huyu unaona ni vizuri,
Kwa nani?
Wewe
sababu mzee yuko atakuja pate kuna mtoto, si unaona?
ni nini mbaya na huyu?
Sasa akuulize kwanza, hata atakuuliza atashtuka, na hiyo ndio utaniambia kweli kuna siri umeona.
What's wrong with you? Hapana.
Atashtuka uone "Ai, huyu mtoto ambaye alikuja aje, mwambie mtoto ameletwa na nani na
Wacha nikuulize. Akuja niulize, nani alikupea ruhusa ya kumleta huku? Kwa nini huku?
Mwambie ni serikali.
Ngoja, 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 ngoja. Kama mzee wangu navaa aniambie fanya hivi, yeye kama ni yeye mwenyewe ananiambia chukua mtoto namchukua.
Wewe chukua huyu mtoto enda nayo mama tu, alafu tufanye DNA.
Hapana, wewe enda na mtoto, wewe enda na mtoto, aende uende na mtoto, sababu hata nini nikisema niende na yeye akuja seme mimi ndio namwekelea mambo, atasema tukiwa na sister yake tumemwekelea maneno.
Unajua si mbaya, sikatai, lakini yeye akiona mtoto atajua mtoto ni wake.
Hapana, siwezi wasanisa mboma. Niliwakuta wakiwa kitu moja na mpaka waleo wanakuwa kitu moja.
Hapana, wewe chukua tu mtoto. Wewe kuja chukua, enda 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 na mama.
Kwa hivyo
No.
we
Come. Go with you.
uende na dadi. Mtoto anasema kijana wewe
Shida yako ni nini? Chukua huyu mtoto.
unajua naweza kukugonga wewe.
Sikiza.
Usini tafadhali, tafadhali, I told you to use your common sense. We, ni nini unaniambia niende nayo?
Chukua huyu mtoto enda naye. Pelekea bwana yako ambaye ni mzee wa Sikiza.
What's wrong with are you drunk? Kichwa yako
Hauna habari. Huyu mtoto ni wa bwana, ni wa mzee wako.
ama ama ni ile mnaambiwa nimeambiwa na unabii ameniambia sijui nini.
Ni wa mzee wako, ni wa mzee wako. Hapana, messages ziko live.
Wacha nikuambie, let me tell you. Sijui nitumie lugha gani.
Sasa wewe itabidi ugoje. Hata wewe umetupeleka mbio sana.
Ngojea, ngojea mzee, hata wewe
Nini?
Sikia, huyu mtoto nilibeba kwa tumbo yangu, ameanzia kuniambia nibebe ule mtoto.
Ningoje nini? Mtoto wako mwenye ulibeba kwa tumbo. Mtoto wako mwenye ulibeba kwa tumbo ndiye amebeba huyu.
Huyu, mimi si kubeba huyu, nilibeba Karo.
Of course.
Mwenye alibeba huyu.
Eh,
Of course.
Na si mtoto anarudishwaga penye anatokea.
nilibeba Karo. Huyu alibebwa na Karo, bibi yako mwenye mnakaanga na yeye for 10 good
24/7.
Ako wapi sahi?
10 good years.
Ako wapi?
Mimi usiniulize,
Sasa unamuuliza na instead ya kuulize wewe, ili kesi
Ona.
mimi usiniulize.
apotee kama saa hii, wewe ndio utaulizwa mtoto wa mwenyewe yako wapi?
Juu sijui
Juu sisi ndio tunafaa tukuuliza Karo ako wapi?
Ama mimi niwache tu mtoto hapa na mimi niende niwachie mtoto.
Uachie nani hapa?
Eh.
Unajua wewe hujui sheria
Naweza hakuna, ni mtaenda
uachie nani?
Hujui sheria wewe.
nayo. Mimi naweza wacha hapa niende.
Hakuna mtoto unaacha hapa, vile ulilete ubebe hivyo hivyo.
Ai. Venye hivyo miaka 3 umeishi naye hivyo hivyo tu. Ungoje hiyo unasema DNA of which najua itagonga kwako.
Wagani? Gani?
Itagonga kwako kijana.
Unaona utalia hiyo siku. Wewe utazimia.
Uite mimi siwezi.
Haya, ukue karibu. Utazimia. Message ni bwanaka anaandika mwenyewe.
Haijarisi, nakwambia wanaume wanadanganywa siku hizi.
Mpaka anamununulia thiongo. Unajua thiongo ni gani siku hizi? Hata mimi ndio nilionea.
Mimi sijui hiyo sasa, usikuje kunisomeza nini.
Ati anamuvalia. Ni nini? Uliza bwana, akataza mzee. Somea mzee aache tabia.
Sasa ni nyinyi mnamfundisha.
Nini?
Kama ni kweli ni nyinyi mnamfundisha hiyo mambo ya thiongo, sijui thiongo ama Kimani.
Imagine, imagine. Imagine mimi.
Sijui ni nini hizo unaita madhiongo.
Mimi. Mume wako anaenda anafanya hii kazi ya kuniharibia ndoa.
Ai. We. Ama ni pesa umejua ako nayo ndio unafanya fanya hivi ndio msaidiwe.
Hivi. Pesa gani? Na Karo, sikiza, na Karo anakulanga pesa mzee wako kama una habari. Si mimi.
We, kitaeleweka, kitaeleweka huo muda ukifika.
Wewe una habari hata? Wacha mama. Duka ni ngapi? Duka ni ngapi si umwambie?
Mimi niliambiwa Karo amewekewa na anko yake miaka 3.
Duka ni ngapi? Mwambie ukweli, wacha kumficha. Na mdanganya nini anaumiza na bwana ana pesa inatumika.
3. Mimi hakuna kitu nimekubaliana nayo yoyote.
Uwezi sababu hata hujui kweli yake.
Anko ya Karo, anko yako ya Karo kama hajakuja hapa mpaka akuje yeye mwenyewe tujue hiyo mambo yote.
Yes.
Wanaenda ngoja.
Hata yaweza kuwa
Na hawa watoto
Ngoja.
ni mtu mwingine si bwana yangu.
wakifanyiwa DNA wasemekane ni wake, sasa ndio tutaamini.
Wanaendanga. Ule alisema nini? Si alisema wanaendanga kwa hiyo duka.
Vile mimi najua bwana yangu ananipenda, ananipenda, ananipenda. Hiyo ingine unaweka kando, hiyo sijui.
Sawa, tetea yetu.
Na kama ni ile kupenda Karo, anampenda tu kama vile unajua mtoto anapenda ni kama anko vyenye aweza penda watoto wanamuita anko wake.
Tetea lakini jua
Umesikia?
you don't understand. You don't understand.
So hiyo ingine ya ndani hiyo, I don't want to hear that nonsense.
You don't understand what is happening. Where? Please take this child, go with.
Tafadhali. No, no, no. Ai! What's wrong with you?
Take this child.
We are you kwa sawa?
I will leave him here.
Okay.
Nimesikia kiito kitu.
Inaitwa kitu.
Ah, huyu apelekwe
But I'm tired
Mama simfanye
afanyiwe nini?
I'm tired of this.
nani?
Fanya hivi. Ongea na mama vizuri umpembeleze. Kama unataka kusaidika, nataka uongee na mama vizuri umpembeleze. Na kama atapembelezeka ni sawa.
Anipembeleze nifanye nini?
Aye.
Asipopembelezeka
Sasa kuembeleza gani naona paka anaingizwa huku kwa msituni?
nakuingiza.
Hey!
Kuna kuembeleza hapo utampembeleza? Wewe unaona huyu ndio kumbea ama kuachiwa?
Kama ungekuwa unaniambia ni kijana wangu.
Huyu sio kubembeleza, huyu ni wa kuachia. Mzee wake ndio mwenye hii tabia bwana, ukumwachia hii na kuenda. Ndio munitafute.
Unajua sheria, unajua sheria wewe?
Utanitafuta?
Uacha wewe.
Ona, utanitafuta?
Wewe utaishi Kamiti bwana.
Gani?
Ai ai.
Hajui sheria.
Gani?
Hajui sheria huyu.
Gani?
Hajui sheria.
Mzee wako ndiye atafungwa.
Uache mtoto kwa kisaka.
Yeye ndiye atashikwa. DNA itafanywa, ndiye atapatikana, si mimi. Yeye ndiye amekosa.
Then wait. Ngojea. Ngojea hiyo DNA unasema.
Si ndio nasema ningoje akiwa kwa baba yake. What is wrong with you?
Wewe, you cannot judge the book by its cover.
What? I can judge it inside.
Ngoja, ngoja, unajua mzee hajaongea, ni kweli.
I've already read inside. I know.
Hajaongea yake.
Aongee na najua amefunga simu.
No, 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 no. Swali ni hajaongea aseme hiyo kitu ni kweli.
Ah. Why are you arguing with me and you can do it?
Alafu nimpelekee vitu zingine si zake.
Haya. Mama fanya hivi. Mimi nataka sasa Patrick fanya hivi. Mama toka hapa. Mama enda ukae pale. Hata pressure isikuangushe. Nataka hawa watu waelewane. Nani? Patrick. Habari yako?
Mzuri kidogo.
Simu sana.
Ai, wewe wacha bwana nini?
Naona ukirudi na mizigo zako.
Wacha huyu mama aende na hii mzigo ndugu yangu.
Naona ukirudi na mizigo zako.
Nikirudi na mzigo wapi? Nikaukia hapa. Nirudi na huu mzigo. Shughuli zangu zimesimama. Sishughuliki juu mtoto. And then you are still telling me nonsense.
Sasa unataka kuniambia, oh, I'm telling you nonsense.
Yes, ati unajua ananipenda, ananipenda na mtu amezaa huko.
Nonsense. Oh.